Tunaendelea. Let us proceed. Tunaendelea kitabu chetu cha Black Hermit au Mtawa Mweusi. Hapa tunaendelea. The coming of a leader, the coming of a leader and two elders. Ujio wa kiongozi na nani na wazee wawili. Kwa hapo walioenda kumfuata Remi mjini nani na nani? Kiongozi wa wale wazee anaitwa a leader and two elders, na wale wazee wangapi? Wawili. Kwa hiyo pale ndo washafika mjini kwenda kumfuata Remi kumwambia arudi. The leader and two elders come to see Remi. Hao wamekuja kumwona Remi. They want him to go back to the village. Wao wanataka arudi. They say that, wanasema kwamba they are tired of the vices practiced by the new government such as taxation, forced community work. Wao wazee wanawasema kwamba wao wamechoka na matendo mabaya ambao wanafanywa na serikali kama vile taxation code and forced community work na kulazimishwa kufanya kazi na kadhalika. They also experience calamities like drought and crops have also failed. Kwa wao wanakumbana na matatizo mengine kama vile majanga kama vile drought, ukame na mazao yameshindwa kufanya kazi. Yaani manake crops have also failed. Mazao yameshindwa kuzaa. They want Remi to save them from the problems they are facing. Wanataka Remi awasaidie kutokana na matatizo ambayo nini wanateseka nayo. Kwa wale wazee wanataka Remi awasaidie kutokana na matatizo ambayo nini wanateseka nayo. Then Remi tells them to leave. Kisha Remi akawaambia waende. Akasema nishasikia mnachokiongea kwamba mna matatizo, mnataka nirudi niwasaidie, basi nendeni. Haya. The departure of the leader and the two elders. Yule kiongozi wa wazee leader na wale wazee wawili walioenda mjini, two elders wanaondoka, ndo departure. Umeona eh? Kwa huku departure maana yake kuondoka. As they leave, wakati wanaondoka, the leader tells Remi. Yule kiongozi alimwambia Remi, but we know in our hearts you will not fail us. Lakini tunajua katika mioyo yetu hutotuangusha. But we know in our hearts you will not fail us. Tunajua katika mioyo yetu hutotuangusha. One of the elders dropped down a small bundle of traditional medicine. Kwa mmoja wazee akatupa bunda la nini? La madawa. Traditional medicine, bunda la madawa za asili. Well wrapped with dry banana leaves. Kwa hiyo hilo bando limefungwa fungwa na nini? Na majani ya nini? Ya mgomba. Umeona? All this is meant to influence Remi's heart so that he may decide to go back to the tribe to save them. Kwa hiyo yote ni kurahisisha moyo wa Remi ili apate kurudi. Kwa hiyo that's why wakaamua tumie madawa ya kinini? Ya kiasili. After their departure, baada ya kuondoka kwao, Remi starts blaming himself for leaving the village and going to the city, leaving the village crumbling. Kwa Remi mwenyewe akaanza kujilaumu kwa nini ameondoka kijijini na kwenda mjini na kukiacha kijiji kikinini kikiteseka au kikihangaika. He believes in the creation of a nation. Yeye anaamini katika ujenzi wa taifa. He says, Remi anasema, I did wrong to come to the city following the inclination of my own heart. Kwa nilikosea sana, nilifanya makosa kuja hapa mjini kufuatia anguko la moyo wangu mwenyewe. Yet can I go home? Kwani naweza kurudi nyumbani? Kwa anauliza swali ambalo alihitaji nini? Jibu. Kwa hiyo swala la kurudi au kutorudi ni la kwako. Akasema tena, surely man's public life is given meaning only by the stability of its private life. Kwa hiyo hapa ametumia msemo. Kwa hiyo akasemaje? Kwa hakika maisha ya naniu ya umma, yani maana yake yale maisha ya wazi, yani ya kuonekana kwa watu, ndio anaitwa public nini life. Akasema surely man's public life is given meaning. Maisha ya umma au ya kujichanganya na watu yana maana tu kutokana na ukakamavu wa maisha yako binafsi. Kwa hiyo kama wewe maisha yako binafsi atakuwa yamegangamana, basi hata kuwa na watu ukiinteract nao nini utagangamana. Kwa hiyo ukishakuwa na dhaifu, hata ukiwa na watu nao utakuwa nini dhaifu. That's why alisema hivyo, surely man's public life is given meaning only by the stability of his private life. Huyo ni nani huyo? Huyo ni Remi. Naye pastor anaingia, pastor enters. Umeona? Wazee wanaondoka, anaacha madawa, mchungaji naye huyo anakuja. The pastor enters with purpose of persuading Remi.
Naye mchungaji anakuja kwa lengo la kunini? La kumsihi Remi. He persuades Remi to go back home to save the Christians and his family. Umeona mzee sasa lengo lake linatofautiana na lengo la nani? La huyu pastor, lengo lake linatofautiana na wale lengo la wazee. Pastor anamwambiaje? Naomba urudi na uwasaidie Wakristo pamoja na familia yake. Kwa hiyo mzee huyu pastor anataka tu Remi arudi awasaidie nani? Wakristo, yani Ukristo. He tells him that his mother and the Christian are strongly in need of him. Pastor anamwambia Remi kwamba mama yako na Wakristo wenzio wanakuhitaji vibaya sana. Mama yako na Wakristo wenzio wanakuhitaji vibaya sana. He says, yeye anasema, the children of God wants you. Watoto wa Mungu, watoto wa Mungu wanakuhitaji. And Christ calls you to lead them to the cross. Na Yesu anakutaka wewe, anakuita ili uongoze msalabani. Umeona? Kwa hata Yesu anamtaka naye aongoze wapi? Msalabani. Later Remi agrees by saying, kisha Remi anakubali kwa kusema, anasemaje? Anasema, go back to the village. Naomba urudi kijijini. Tell the elders this. Ukifika waambie wale wazee kwamba if they need me I will come. Kama wananihitaji nita nini? Nitakuja. Umeona? If your Christians want me, hata wao Wakristo wenzio nao wakinihitaji, I will not fail you, sitakuangusha. Hayo ndo majibu ya nani? Ya Remi. Anamwambia nani? Anamwambia pastor arudi kijijini. Then the pastor leaves telling Remi. Kisha pastor anaondoka kwa kumwambia Remi, God bless you my child. Mungu akubariki nani? Mwanangu. Umeona? He goes out leaving a Bible behind. Kwa hiyo wakati wale wazee wameacha madawa kutokana na imani zao kwamba yamchochee Remi apate kurudi, yeye pastor anaacha nini? Biblia, kwamba akishaisoma ushaona? Akishaisoma naye apate nini? Apate neno la Mungu, labda atabadilika. Umeona sasa mawazo yao yalivyotofautiana. Huyu anaamini kwenye Bible, walikuwa wanaamini kwenye madawa ya asili. Then after the departure of the pastor, kwa hiyo baada ya mchungaji kuondoka, Remi says to himself, Remi alikuwa anajisemea mwenyewe, I have been too long a hermit in the city. Nimekuwa mtawa kwa muda mrefu huku mjini. I thought I had escaped from things that were me. Nilifikiri nitakimbia vitu ambavyo viko ndani yangu. That were part of my life. Hivyo vitu vilikuwa ni sehemu ya maisha yangu. I must now rise and go to the country. Inabidi niinuke na nirudi kwetu. For I must save our people. Kwani inabidi niwasaidie watu wangu. Save them from the traditions and bad, bad customs. Niwasaidie kutokana na mila na desturi mbaya. Free them from tribal monarchies now. Na niwatoe kwenye tamaduni mbaya au kabila. So the author has shown us that Remi has accepted his advice and decided to go to the village. Kwa hapa mwandishi anatuonyesha kwamba Remi ule ushauri amenini? Ameukubali na anaamua arudi wapi? Kijijini. Umeona eh? He has realized that he had did something bad. Yaani aligundua kwamba amefanya kitu kibaya, to run away from the tribe and its problems. Kwa hiyo aliona amefanya kitu kibaya kukimbia kabila lake na matatizo yake. He want na matatizo yake. He wanted to be himself. Kwa hiyo alichotaka abaki yeye mwenyewe. But this led to greater problems. Kwa hiyo kile kitendo cha kusema nijitenge nikimbie matatizo nibaki mwenyewe ndo akapelekea kwamba matatizo ya nini yaongezeke. Kwa hiyo hatutatui matatizo kwa kunini? Kwa kuyakimbia, bali ni kunini? Kukabiliana nayo. So which troubled his mind. Kwa yale matatizo ambayo yamesumbua moyo wake alikuwa hataki. He found that he had a greater duty to perform. He had a greater duty to perform in the village. Kwa hiyo akajikuta sasa yeye sasa ana majukumu mazito ya kufanya katika kijiji chake na sio kuyakimbia. It was even better if he hadn't run away. Kwa hiyo ingekuwa bora kama yeye asinge nini? Asingekimbia. Kwa hiyo hapo hiyo ni act ya ngapi? Ilikuwa ya pili eh? Scene ya ngapi hiyo? Scene ya pili ishaisha, inaingia scene ya tatu. Kwa hiyo tutaendelea na scene nini? Nyingine.